Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nipo nje na studio kidogo lakini nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together habari mbili tatu hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tuko na mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi. Dada wa taifa Mange Kimambi. Binafsi bwana, toka siku ya jana nilikuwa nashangaa kwelikweli kwamba huyu Mange Kimambi bwana, vipi, mbona hazungumzii swala la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kupatana, kusalimiana kule Ikulu na kuonesha kumaliza tofauti zao. Vipi bwana, nilikuwa nashangaa kiukweli, lakini binafsi nimeweza nilikuwa mara kwa mara napita kuweza kuangalia labda atakuwa amelizungumzia, na ni kweli nikakuta hapa bwana akalizungumzia, ambako ameposti picha ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa wameshikana mkono alafu hapa alikuwa ameshikishwa na huyu Wosam alafu hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba kabla ya kupatana basi muwe mnatuwaza na sisi wengine. Kabla ya kupatana basi muwe mnatuwaza na sisi wengine. Anasema kwamba mnapatana alafu sisi tukale wapi jamani? Mnapatana nyie alafu sisi tukale wapi jamani? Anasema kwamba fyu sijapenda kabisa. Huo ni uselfish tu. Yaani ana muda wa kuposti kwamba yani kwamba nani ana muda wa kuposti hivi vitu ambavyo ni positive happy news. Anasema kwamba hii kiukweli anasema kwamba hii kiukweli hata haiwezi kulipa. Anasema kwamba we need toxic content. Anasema kwamba hizo ndo zinalipa. Kwamba Mange Kimambi kwa mujibu wake anasema hakuna mtu ambaye anaweza akaposti hizi happy news, happy positive news na watu wakafuatilia, watu wakalipia, watu wakataka kujua. Unaona bwana, watu wanataka siku zote watu wagombane, watu jamani, kuna Kiswahili kingine kigumu. By the way, watu wanataka watu wagombane, watu waudhiane kama ambavyo ilikuwa kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz muda wote walikuwa wanagombana na nini, kila mmoja anarusha dongo kwa mwenzake hivyo. Anasema hizo ndizo news ambazo zinalipa, lakini hizi za furaha siku zote watu hata hawawezi kuziangalia. Anasema negativity, drama, beef is equal to money. Anasema pia kwamba peace, positivity is equal to poverty. Anasema kwamba Harmonize, sasa ngoja uanze kwenda Wasafi, uache kwenda Crown FM. Anasema kwamba sitakupenda kabisa, narudi kulala, niliamka kukojoa. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba utamshinda dada Juma Lokole alivyopanic huko Instagram. Utamshinda dada Juma Lokole alivyopanic huko Instagram. Yakaja akasema lazima paniki, kuna kipato kitapungua. Mi mwenyewe najikaza tu, ila anakaribia kupaniki. Sasa hawa mastaa wote wakisema wapatane, sisi bloggers itabidi tufunge ofisi. Nani atakimbilia kwenye app kusoma news like this? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba analalamika bwana wake ameshikwa mkono. Juma Lokole eti analalamika bwana wake ameshikwa mkono. Yakaja akasema pia kwamba hajaishia Insta tu, redioni pia, kipindi chao kile mwanzo mwisho ni makasiriko. Yakaja akasema kila mtu kina kwamba kila kitu waga kina mwisho. Anasema kwamba kila kitu waga kina mwisho na mwanzo, Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba huo mpatano ni wa kumpoteza kwamba huo mpatano ni kumpoteza wajuzi kati na redio yake. Uliwahi kututabiria haya. Anasema kwamba itakuwa umesahau, kumbuka bifu lao la mchongo. Yakaja pia kwamba anasema kwamba ila waache bwana. Anasema kwamba ikiisha tu Ramadhani basi tutawagombanisha. Yakaja akasema kwamba umeona peji za udaku Instagram zote zinaongea kuhusu hii taarifa. Kwa sababu kwamba punguza pressure dada. Anasema kwamba hawa wamepatana kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.
Ukiisha mabifu yanarudi pale pale. Wao wenyewe wanapata michongo kwa ajili ya mabifu. Hasa kwamba wewe sasa hivi umeamua kupumzika, pumzisha, hasa kwamba kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wao pia wameheshimu pia. Anasema so usiwaze, hasa pia kwamba hiyo anasema kwamba usiwaze tena ndio utapiga, anasema kwamba usiwaze tena ndio utapiga pesa balaa. Wakirudi wanarudi na mabifu ya kuuana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kama ambavyo ilivyo kwa Mange Kimambi, yeye amepisha, ameheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndivyo hivyo hivyo pia hata kina Harmonize pamoja na Diamond Platnumz pia wameheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona bwana. Au mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you love when people hate each other but why Mange Kimambi? Yakaja akasema we lazima ulikuwaga last in class. Kwamba we lazima ulikuwaga last in class. Nisha explain hapo lakini bado naniuliza why. Yakaja akasema pia kwamba eti last. Yakaja akasema pia kwamba mshikamkia, si ndivyo? Yakaja akasema pia kwamba umeandika Kienglish. Anasema kwamba ili ajulikane anazo, kumbe hana kabisa. Yakaja akasema pia kwamba ukisikia zero brain ndo hizi sasa. Yakaja akasema pia kwamba hata usingemjibu mchuchu wangu. Yakaja akasema pia kwamba jamani Kiswahili ni chako, why the rushi. Anasema pia kwamba usingejibu sio maana gani? Kwa sababu kwamba we mpumbavu nini? Maisha baada ya mabifu, kuna maisha baada ya mabifu. Anasema kwamba mwembamba kama mwiko wa kusongea ugali. Yakaja akasema pia kwamba anataka kuunganishwa na Mange, anayetaka kuunganishwa na Mange Kimambi aje DM chapo, malipo ni baada ya kazi. Asante. Yakaja akasema pia kwamba malipo shingapi kwanza? Yakaja akasema malipo ni bei gani? Malipo maelewano, unalipa baada ya kuunganishwa media. So hapa watu wameanza kupiga pesa kupitia Mange Kimambi.